Woda, yes guys, welcome again to my channel. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment hapo chini. Na video ya leo nienda kushare na wewe kama tunavyosema ni mbinu za kubeti. Hatuna sababu ya kuuliwa kila siku, hatuna sababu ya kupoteza betting zetu kila siku. Na ndio maana hii video iliyoko hapa na share na wewe mbinu mbalimbali za kubeti na kushinda mikeka yako kila siku. Kama unatumia Sport Pesa, unatumia Mbet, unatumia labda Meridian Bet, unatumia labda unatumia Betpawa na app nyingine zote. Mimi na share na wewe tips kadhaa ambazo zinaweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na siku ya leo nienda kushare na wewe tips moja, nienda kukupa app nyingine ambayo ni app ya kibabe sana. Hiyo app ukitumia na kuhakikishia inaweza ikakupa accurate, ikakupa matokeo chanya ambayo kimsingi ukiyatumia yanaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikuombe usiache kusubscribe hapo chini ili mimi huwe kila nitakapokuwa nikiupload video wewe unazipata kwa haraka. Hivyo ukisubscribe usiache kubonyeza alama ya kengele, kuwa tayari kwa ajili ya kupata video. Tuende pamoja. Sasa unachotakiwa kufanya, utaingia katika Google Chrome yako. Kwa mfano mimi natumia Google Chrome, kuna wengine wanatumia app nyingine za kuingia katika browser, yani kubrowse. Mimi natumia Google Chrome, utaklik Google Chrome hii, utaingia ndani afu utasearch kitu kimoja kinaitwa slybet.net. Slybet.net. Hii ni bonge moja la app ya kibabe ambayo inakupa timu kadhaa za kubeti kila siku. Twende uone kinachotokea. Ukiklik pap, una search like that. Angalia kinachotokea. Anakuambia score predictions, no, soccer predictions, inaitwa slybet.net daily football prediction. Hawa jamaa bwana wako vizuri sana. Hawa jamaa wanakupa, unaona leo ni tarehe 25, right? Hizi ni timu ambazo zilikuwa na leo. Katika hizi timu wanakupa timu, anakuwa kama ni je ni home au away au draw au over under au both team to score. Ndizo option kadhaa ambazo wanakupa. Kwa hiyo kama timu ya kwanza inaitwa Wolfsburg, amesema ni away atashinda. Huyu wa pili ni away atashinda. Lakini timu ya tatu hiyo nini sijui anakuambia ni both team to score. Inayofuata anakuambia both team to score. Bristol na Luton ilikuwa ni under ya 2.5, ndio maana kuna negative ya 2.5. Right? Lakini Manchester City na Tottenham amesema ni home ashinde. Wolverhampton pamoja na Burnley home ashinde. Leeds pamoja na Manchester United away ashinde. Aston Villa vs West Brom mmoja ashinde wa draw. Kwa hiyo ni timu ambayo ni accurate, inatoa mikeka ambayo ni chanya. Inaitwa slybet.net. Imekuwa followed na watu kama 800 hivi katika Facebook. Kwa hiyo ukiangalia hii ilikuwa ni tarehe 24, hizi ni matokeo ya tarehe 24 ni betting. Kwa hiyo hapa anakupa timu nyingi, right? Kwa hiyo leo kama hii tarehe 25, kwa hiyo kesho tarehe 26 kutakuwepo na timu zingine. Hatua timu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Almost mechi kama 30 hivi wanakupa wajamaa. Kwa wewe kwa nani yako unaweza ukachagua hata timu 5, ukachagua timu zako kama 4 ukaweka. Inaitwa slybet.net. Ni bonge moja la app ile hapa. Wale next time nitakuja na video inayozungumzia zile wanaita VIP, wanawauzia. Una sababu ya kununua kule, ni wizi na utapeli. Una sababu ya kununua betting, sijui ni VIP, sijui nini, kwamba sijui unatuma mfuata mtu inbox nini. Mimi nimekuwa nikiombwa na watu, bwana naomba namba yako ya WhatsApp niunganishe. Mimi sioni sababu ya kukuunganisha. Sioni sababu, nitaomba radhi kwa sababu ya kutokutoa namba ya WhatsApp, nitaomba radhi kwa kuto kumreply mtu, kwa sababu mimi nahitaji ninachokijua na kiweka wazi, ninachokifahamu chochote na kiweka wazi. Unaona, naweka zile timu 5, mimi nakaa chini natafuta, nachambua hii na hii na hii taratibu bila purukushani. Sina application ya kusema hii ni sure au nini, kwa sababu hakuna sure bet. Let me tell you, hakuna sure bet. Yule wanamuita mchezaji yule alikuwa Man U, wanamuita nani? Akahama, alifungiwa, Alipewa adhabu ya kulipa kwa sababu ya kumiliki kampuni ya kubeti. Huyu bwana Abramovich, yes, Abramovich alipewa adhabu, sijui ni ya kulipa, sijui ya kufanyaje, kwa sababu ya kumiliki, yani kuwa na hisa katika kampuni fulani ya kubeti. Kwa sababu gani? Alionekana na yeye anaweza akashiriki katika kufanya udanganyifu. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba ana ushua, na ndio maana watu wengi wamekuwa wanalia kwamba wameliwa sio na Kenya sio na nini kwa sababu ya kununua zile tips. Mimi nishawahi kununua, hakuna kitu cha maana cha aina yoyote, hakuna chochote. Anayejua matokeo ni Mungu pekee, pamoja na background history na nini na nini, lakini hakuna ile kwamba ni sure, ni sure, ni sure. No. Kwa hiyo cha msingi nitakuja na video, next video nitakuja kuzungumzia kuhusiana hizi VIP na namna ya kujiprotect. Zipo application nyingi ambazo ndo hizo hizo watu wanazitumia. Kinachobaki mtu, mechi inachezwa ni Manchester anacheza na Barcelona, au Manchester anacheza labda na Liverpool, au Manchester anacheza. Mimi huku ninakupaje sure? Kwani mimi ndo nacheza uwanjani? You have to think, tujitahidi kufikiri. Tumia hizi application, tumia fikra zako, shinda kwa nguvu zako bila kusubiri kupewa sijui nani sijui. Acha kupoteza hela. Mtu anatoa shilingi 5,000, 10,000 ananunua odds, alafu mwisho wa siku zile odds zinakufa na kwenye mkeka alilipia na huku. Kwa hiyo please take care. Mimi nashare na wewe hizi app mbalimbali ambazo nakaa nazipata na mimi naamua nikupe, na wewe unaweza ukawa unazitumia, ukitumia hii, ukitumia hii, ukitumia hii, mwisho wa siku unajikuta unapata matokeo ambayo ni chanya. Kwa hiyo jiepushe sana kununua hizi odds. Jaribu kuangalia, zipo application nyingi sana, na mimi kazi yangu ni kukudondoshea hapa application kila siku ambazo zinatolewa ni free, hauna sababu ya kununua. Nilichosema, kuna watu wamekuwa wakiniomba namba ya WhatsApp kwamba bwana tupe namba ya WhatsApp tufanye hivi. Naomba unisamee ndugu yangu, naomba mnisamee. Sitoi namba za WhatsApp kwa sababu mimi sina group lolote la betting. Mimi sina, labda sina uspecial wowote ule kusema kwamba labda nitakuwa nina kitu cha ziada sana. Mimi najua hapa watu wanachokifanya ni kwamba unachukua timu unaenda kulipia pesa yako. Sasa ukija inbox nikakupa timu ambazo mwisho wa siku zikakudondosha, mimi nitaingia kwenye, utaniona sifai, nitachafua status yangu, nitafanya nini. Kwa hiyo lengo langu mimi ninakupa kile ninachokijua, na wewe unaweza ukasearch ukaangalia huku na huku, mwisho wa siku ukapata kitu ambacho ni clear. Lakini all in all, jaribu kutulia kutumia application kama hizi ambazo nakupa. Unaona timu kama 30 ambazo zina probability. Hiki kinachozungumzwa hapa ni probability, uwezekano wa timu kushinda. 100% ni zile. Nani alijua kama leo Yanga angepoteza kwa Azam? Japo mimi kama ni mshabiki wa Simba ningesema Yanga naombea apoteze, lakini kimsingi ile timu ilikuwa, ile mechi ilikuwa itabiriki. Mpira umechezwa mpaka dakika 87 bado mechi haieleweki. Goli lililofungwa ni goli la kiufundi limetoka mbali, lakini all in all ni kwamba hakuna mtu atakakwambia kwamba hii timu inashinda au inafanyaje. Kwa hiyo please, I'm sorry for those who are asking me to give them labda WhatsApp number na nini, kwa sababu sina jipya kubwa la kusema kwamba nitafanya huko. Ninachokipata ninakuletea hapa. Thanks for watching my video. Nimekupa leo hii app hii au hii app inaitwa Slybet, slybet.net. Hebu jaribu kuipitia, ichukue hii na jana au leo na asubuhi nafikiri nilikupa video nyingine ikizungumzia app nyingine, na nitazidi kukupa apps mbalimbali ambazo kimsingi huwezi kuzipata easily kama hujaamua ku spend time more. Kwa hiyo thanks for watching. Kama umeenjoy na hii video na unahisi inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikuombe basi usiache kusubscribe. Subscribe, share kwa wana ambao wana nia ya kupiga hatua katika hizi masuala. Acha kila siku unapoteza, kila siku unaliwa, nyekundu zimekuwa nyingi. Kwa nini? Thanks. You are welcome again.